Jua hizi magari, hizi makontener zenye zimepita na muko basoda. Sasa hivi natoka pata appel ya mtu mwenyeko ngambo ya Uvira, ameniambia kuwa kumbe bale balikamata video, ule soda mwenye alionekana muzile magari ni magari zilitoka bien sûr Bukavu, lakini ule soda mwenye baliona balipatia kila gari batia ndani basoda bawili bawili, basoda ya FARDC bakuziescorte. Maana bale basoda ba, ule soda mwenye alionekana mugari ni soda wa FARDC be bako na ziescorte juu wana namna gani zitafika kwenye zitafika, juu ya kufanya machecking na vitu vingine vingine. Haiko kusema que non ule soda ni soda wa M23, hapana. Maanake ule mwalikamata video njo mwalifanya sawa ku alerte na kusema vya mingi mingi, mais ni mzuri batazifanyizia checking kwa zitafika, paske kwa batapakulia kutakuwa ba agent ya sécurité, ifo baone que non vitu gani viko ndani, njo vile. Mais ule soda mwenye alisemeka que non anapandisha kio juu basimone ni soda, ni basoda ya FARDC benye balikuwa nazisécuriser. Njo ukweli concernant ile ma image ya zile magari zilitoka ngambo ya Bukavu, ni magari za bacommerçants, mais on ne sait jamais, il faut prévenir tout, kukuwa éveillé na kukuwa souple mkila kitu chote, na mwenye atezi kuwa alisikia sione que non koma wanaharibisha réputation ya non, haiko kuharibisha réputation, ni kukuwa tu éveillé juu ya sécurité ya nchi yetu. Merci beaucoup.
Bote. Mimi nakuya kuuliza batu wanaongea Swahili. Haiko siulize Baswahili hapana, mimi nauliza batu wanaongea Kiswahili. Bakongole wanaongea Kiswahili ndio mimi nakuya uliza. Juu ya nini adui wetu, yani Banyarwanda na Kagame wake na baagresseurs betu ba M23 RDF bako nasema que non basibadilishe katiba, yani basibadilishe constitution yetu, banasimamia que non basibadilishe, basibadilishe, basibadilishe. Bale ba adui yetu bale benye banamanyiza miaka 30 na zaidi na bako natuua ngambo ya Rutshuru, ngambo ya Masisi, ngambo ya Kalehe, ngambo ya Walungu, Est yote mzima banamaliza miaka zaidi ya 30 na bako natuua. Bale benye balifanya miaka 18 na bako natuua sie Bakongole, sie kusie tuko na wana seke kila groupe za arme, kila kabila iko na groupe arme yake, na ile groupe arme iko na wana na groupe arme ya batu bengine bakongomani ku bakongomani, si peke tuko na wana. Ile politiki ya bale batu 18 ans, batoto yetu bako mupori, bale banaitiwa bazalendo leo, alipoki walikuwa ba mai mai. Alors mutu mwana kuya anasema tunase mtoke mupori, hamustahili kuishi mupori, mko bakongomani na mko na haki ya kupigania nchi yenu, ifo mpiganie nchi yenu. Banatoka banakuwa bazalendo. Yenye namaanisha mzalendo mtu mwenye anapenda nchi yake, mwenye hawezi ujisha nchi yake hata kidogo. Manake na wewe mwenye kuingia kupori, mwenye ulikuwa raia, na wewe uko mzalendo. Manake na wewe FARDC mwenye uliitika kukamata silaha juu ya kutetea nchi yako, na wewe uko mzalendo. Alors sasa siye bote bakongomani halisi banapenda nchi yetu. Politiki ama siasa ya bale batu benye balifanya 18 na bako natumaliza, bako natuua mu Nord Kivu na Sud Kivu na Ituri. Politike yabo banapinga que non katiba isibadilishiwe. Alors na siye benye tuko ba victime ya massacre ya kila siku ya miaka zote, bandugu yetu baliisha, benye bakukufiaka mukimaimai baliuawa, aseme ni bana collaborer na bamaimai, bana collaborer na batu fulani. Hakuna familia ya Nord Kivu ama Sud Kivu ama Ituri yenye haikwamo kilio cha hii vita ya aba ba agresseur benye tuko nagombana nabo ba leo. Alors aba ba agresseur banakuwa wanasema que non katiba sibadilishiwe. Mwenye anatureconnaître, mwenye anareconnaître kama Kongomani, naomba tujigomboe, tupiganie nchi yetu.
Tuko na haki ya kupigania nchi yetu. Anasema babadilishe. Adui anasema que non, basi badilishe. Et pourtant tunalia, batu mingi tunalia que non, vita ishe, ba M23 bana tuagresser, ba M23 bana tuua, tuko ba victime, jua nini Kinshasa na nyamanza, jua nini banatutupilia. Kila mtu wa Est iko nasema vile. Inafikia mu niveau bengine wanasema tunasema gouvernement yetu iko complice. Et pourtant mnasahau kuwa ile constitution njo sheria, njo katiba ya nchi, njo kwenye M23 na Rwanda njo kwenye banaigamia, njo kwenye bako na njo chekiko na wapatia kiburi ya kufanya kila chote chenye bako nafanya, paske banasimamia, banakamatia njo ku constitution njo yenye banaigamiako. Bakiachilia maki constitution, bakiivunja, nabo banaanguka chini, habatakuwa na mwadiri na habatakuwa na uwezo wa kupigana tena, paske habako na droit mu ile constitution, habatakuwa ndani na droit ya kusema que non, batezi ingia mkongo tena jinsi wako naingia kiovyo ovyo na kumwanga damu ya bakongomani jinsi wako na mwanga. Alors adui anasema basi changer, na wewe mwenyewe bako na mwanga damu yako mwenyewe kwa victime, na unasema basi changer. Eske ulishaka soma? Eske unajua nini yenye iko ndani? Wakati yenye batachanger, we mkongomani mwako nasema basi changer, uko mubujisha makala, uko mulimai, uko mchuruzi, uko nakula kwa shida, bo bakeichange utapoteza nini? Bakechanger utapoteza nini? Nini yenye unaona que non bakegusa hapa, mie mkongomani, mie wa chini mwenye mimi nauzishaka makala, mwenye mimi nalimaka, mwenye mimi nachuruzaka, nitapoteza, utapoteza nini? Isipokuwa akili kidogo tu ya bale wa politiciens be batakata, be batavunja ile jinsi walikuwa na iba mali ya nchi yote, ujeke tengeneze mabalabala, ijenge mahopitali, fai kila kitu kyote inaingia mu matumbu zabo. Njo benye bako na kutumikisha, unasema sema, unapapayuka mu benye haujue na chenye hauya unaka, uko naenda tu mkigizagiza tu. Aseju mtu wa parti politique yetu anasema que non basi changer, na mimi nitamsemea parce que yeye iko na akili. Iko na akili gani? Mwenye iko na support, mwenye iko na soutenir masemi na ngu na ya batu bako na agresser nchi yetu. Ama na we uko ngambo ya bale batu kesa so unafichamaka que non unalia bakwe bakugombole, kumbe unapenda bale benye parce que chenye bako natetea na wenjo chenye uko natetea, chenye banakatala na wenjo chenye uko nakatala. Pourquoi hawezi kuwa contre ya ile mission na ile vision ya bale ba agresseur wanatoka Rwanda, wanachangana na bananga bako na tuagresser nchi yetu? Najua kama mimi watanielewa mubaya na kunisikia mubaya, mimi mnisamee. Mais hii message muipartage mu kila groupe yenye uko ndani, mwenyewe wanaongea kama banasikia Kiswahili, tuulizane, tujibiane, kila mtu alete avis yake. Utapata intérêt gani bake changer? Na basipo changer utapata intérêt gani? Parce que kama haba changer njo faida ya zaidi kubale be banatuagresser mu nchi yetu. Na bake changer itapoteza faida ya bale be banatuagresser. Alors unasema basi changer, uko unatetea M23 na bananga juu njo banasema basi changer, na unasema basi changer. Uko ngambo ya bananga ama uko ngambo ya Felix, uko ngambo ya Republique ya batu bako na uko ngambo ya bazalendo, uko pia ngambo ya batu bako napigana na bananga. Parce que constitution njo kilalo kwenye banasimamia, kwenye banakamatililia que non sheria yetu inasema hivi, njo kwenye banakamatililia. Gouvernement napenda ikate pale kwenye wanasema que non sheria yetu inasema hivi, bapakate juku kama kwa ponda tuba, parce que kuko vyengine venye haviwezi fanyika juu constitution na ba autoriser, inawapatia haki ya kuvifanya vile bako nafanya, na wakati wako navifanya be bako nakuwa victime ni wa population congolaise. Mungu abariki wa kunisikia, atanisikia hata nisikia ache me. Mungu wa kweli akuwe mshauri na aingie mwakili ya kila mkongomani, ajitambue nini yenye tuko nafanya na nini yenye tuko naingia ndani.
Mzalendo Bahati ambayo anaongelea Mlingala, anaongelea Mswahili, anaongea neno nzuri sana ni, lakini hakuna mwenye atasikia, sababu Wakongomani ni vichuchu. Sa vile Kagame alisemaka, mi hapa nyuma nyuma nilisemaka, mi sipendi baende banaongelea maneno ya parti politique, pende banatuma mavideo mafoto za maparti politique mugrupu kwa hii wakati ambayo tuko tunapitia mwa hii hali ambayo na Linatatiza kila mkongomani pahali anapopatikana, benye kupatikana hata ndani ya Kongo na wenye kupatikana nje ya Kongo, hakuna mwenye haikusi, sababu kuko mutu, kuko mwenyiko nasema anaweza rudia ndani ya Kongo, nchi ya Kongo, mimi anajikuta naye hakuna kwenye atarudia, atarudia muvita? Jibu ni hapana. Po ndugu Bahati anakusia juu ya kuchanger constitution, kuko benye biko banakatala basichange katiba na kuko benye banaitika bachange katiba. Sasa tujiulize, benye banaitika bachange katiba njo ba vrais ba patriotes au ba faux patriotes, na benye banakatala basichange njo ba vrais patriotes au benye banaitika bachange? Kwangu binafsi ingelikuwa seme minjo banaweza uliza au banaweza uliza population sia vile batu banasinyaka motion contre gouverneur au contre mtu fulani hatumutaki. Kwangu ningesema tumarche contre benye banakatala basichange constitution, njo ingekuwa souhait yangu. Sione muhimu ya kusema kama niko membre wa UNC, niko membre wa UDPS, niko membre wa kama PALU, kama et consort. Wakati yenye tuko mwai moment yenye tuko tunapitia kwa hii wakati batu wanasumbuka hivi, tandis que bale ba députés benye nilikuwaka nasema niko mshabiki wa chama fulani iko Kinshasa, wale tuko pitia magumu hayuwe bie tuko tunapitia, hatuone msaada kidogo, hatuone hata na sauti kusema kama tusikie naye iko nasema hivi gisi tuko tunapapayuka mwai magroupe, tuko tunalia usiku saa vile mchana, gisi tunasumbuka. Ndio maana mimi nasema hivi, kama kunaweza kuwa tunaweza fanya marche ya kusema tunakatala tunapinga kusipobadilisha katiba, constitution. Mie niko tayari kwa kuingia mbalabala, hata na familia yangu tutaingia barabarani, kama batatuua batuue, mimi niko tayari. Mais uyue kama kusipochanger katiba, sa vile ndugu anasema pochanger hii constitution, njo inapatia adui poids, inatuma anajivuna, sababu tungali tunatumikia mwa ile ingali sa vile ile constitution ya Kabila mwalitokaka pouvoir, njo yenye tungali tunatumikia yako, na njo maana kila mtu maake milango ya Kongo maake iko wazi, maanake kila adui anapaswa jiingilia gisi anaisikia. Mwale katiba kuko bya mingi bitavunjika, kuko ma intérêts zenye itabloquer, me ba mingi habajua hata ile. Mais kwangu mi naitika niko pour ya benye banakubali kuchanger constitution. Merci, nashukuru. Mais ndugu Bahati, ile neno zenye unasema ndani ya hii maaudio mukiswahili na mulingala inasema mzuri. Mwenye anaweza kuwa na numéro za aba kubwa, ntezipenda hizi maaudio zibafikie. Merci na mchana mwema.